Yaani kilichomo humu mimi kimenitouch sana. Hata hivi ninavyokuambia usichukulie kirahisi rahisi.
Yaani mzee. Kumbe mzee myeyusho sana. Wacha mzee nakuheshimu sana myeyusho.
Angalia messages, angalia messages.
Message gani?
Asije akafuta tu sasa, usije ukafuta.
Ina maana uzione au?
Da. Kumbe hizi message hata sio mimi bwana.
Sasa wewe
Ah, mzee, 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 ngoja kwanza mzee.
una yaani wewe mimi nakuheshimu
Mzee Mapunda, mzee Mapunda. Ah, ngojea, ngojea.
wewe unaweza wewe
Kaa kwanza, kaa, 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 kaa.
Mambo gani haya mzee? Hata mzee nakuheshimu sana wewe mzee.
Ah, sikia. Mzee Mapunda, mzee Mapunda,
unaniheshimu mimi nifanye
Mzee.
mzee Mapunda usifanye hivyo.
amenifanyia hivyo mimi na niheshimu kumchukulia mtu wako.
Kaa kwanza, kaa kaka, kaa.
Kaka. Haya mambo gani tunaleteana sasa hivi?
Kaa basi. Kaa basi.
Haya mambo gani tunaleteana?
Nimekuheshimu mpaka nimekufikia hatua ya kupita hapo kwako.
Mzee, unajua mimi sitaki kukupiga mzee. Unajua na nguvu siwezi kukuzingua mzee.
Nitakufanyia kitu kibaya sana ujue.
Unajua mimi nakuheshimu sana mzee wangu.
Nimesha nikakufanyia kitu kibaya sana.
Wewe fanya usinisukume muda huu kama wewe ukakubadilisha mada, unasikia mzee?
Wewe sasa
Kaa kwanza mwanangu. Sikia.
Sasa sikia. Mimi nimepata simu
Ah, kaa kwanza.
nionyeshe
kuja kumchukua mzee, lakini mambo kama haya mimi sitakubali, unajua?
wewe, kumbe unielewi.
Oh, sikia, chukua kofia yako kwanza. Kaa kwanza.
Unielewi kumbe.
Sikia, huyu mzee anachotaka ni umwambie ukweli.
Oho.
Umeona? Sio haya mambo unayoleta wewe. Kwa gharama ya shilingi 20,000 nikukaribishe wewe mtazamaji, mfuatiliaji au mpenzi wa kipindi cha Maabara ya Mahusiano kujiunga na darasa la mahusiano lililopo WhatsApp, ambapo tutakuwa tunafundishana mambo mbalimbali, tunaelimishana mambo mbalimbali yanayohusu mahusiano. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuenjoy video hapa YouTube, WhatsApp tutakuwa tuna darasa maalum la kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali ya kimahusiano ikiwemo namna ya kuwakamata wasaliti. Mimi naitwa Top Content Creator, namba yangu ya simu hapo chini. Ukiwa tayari kujiunga, karibu sana. 20,000 kwa mwezi. Hivyo una enjoy video YouTube, lakini unapata darasa WhatsApp. Shoga yake anaitwa Azina. Anaitwa Azina. Sawa. Azina alituma message akamwambia habari za asubuhi. Huku sasa mbona wanachati kidogo. Hizo inaonyesha sehemu ambayo hiyo kuna hizo message ambazo umezungumzia. Nimsomee pia mtazamaji pale apate kitu.
Yeye alisema vipi mambo ya jana huko ulikowepo? Hii hapa.
Vipi mambo ya jana huko ulikotoka?
Anasema mtoko wako vipi?
Alikuwa anauliza mke wako. Shoga yake akajibu salama kabisa, mtoko ulienda vizuri na tulienjoy. Mke wako akamwambia we acha, ana hela? Shoga yake akajibu anazo, alafu sio bahili. Mke wako akasema afadhali wewe, mimi nzi kidonda alichofia kimeoza. Mke wako, shoga wa mke wako akauliza unamaanisha nini? Akasema si unajua nzi kufa kwenye kidonda, lakini sehemu nilipofia mwenzako hamna hela, labda tu mapenzi. Mke wako shoga mke wako akajibu akasema kila mtu anakuwa na malengo ya kitu alichokifuata. Mimi nazingatia zaidi kupata kitu kwa sababu si unajua na familia, watoto wananiangalia, singomaza mjini. Endelea kuenjoy, lakini uwezekano wa mimi kumwacha yule kijana ni mdogo. Ambia sawa, hata wewe pia endelea kuenjoy shoga yangu, baadaye utawahi. Sidhani kama nitawahi kwa sababu nina safari ya kwenda, nadhani walikuwa wanazungumza vitu vingine personal zaidi.
Sawa sawa. Sasa umeona haya mambo yanavyoumiza moyo sasa.
Ehe. Ndio.
Sasa mambo mtu mzima kama hayo ndio akuongea, si takiwa wasichana wadogo wadogo. Kiukweli mimi nimeumia sana. Ila nilitaka nitufanye maamuzi magumu.
Pole sana.
Lakini nilipoona kwenye mtandao nikaona kumbe kuna uwezekano tukatatua hili. Na sijui kama tutatatua, je, atarudi kwenye hali ile ya mwanzo? Sasa hicho kilichonileta ni namna gani unaweza kunisaidia katika jambo hili?
Sawa. Nadhani msaada kwanza unaanzia wewe mwenyewe ndani yako, au kufanya hili jambo not msaada. Tusimention as msaada. Tuseme tu hili jambo kuli accomplish inaanzia ndani yako.
Sawa.
Upo tayari mzee?
Mimi niko tayari.
Hauna pressure?
Mungu anisaidie kwa kweli, maana hili jambo limefika mahali pabaya. Ila ninachoomba Mungu anisaidie ili tuweze kuconfirm ni kweli huyo kijana akikiri kwamba ni yeye ana mahusiano naye, nitakuwa na maamuzi yangu.
Sawa. Kijana unafahamiana naye msema.
Unaweza ukawa na namba zake za simu?
Ninazo kwa sababu huyo nilikuwa namuita kipindi cha mwanzo nikihitaji usafiri.
Ndo alikuwa anakubeba. Sawa. Ngoja kwanza usimpigie.
Aha.
Sasa katika kumpigia inahitaji ustadi mkubwa sana. Kwa sababu hata mimi leo hiki nikiwa napigwa na mtu ambaye najua nimemkosea, nitakuwa macho kidogo.
Okay.
Kwa hiyo lazima utengeneze scenario kichwani mwako ya kwamba utamuita kumwambia kuna issue gani, na hiyo issue kidogo iwe inamvutia yeye kuja na yenye mantiki au tija.
Aha.
Sawa. Si anakubebaga?
Alikuwa ananibeba mwanzo, baadaye nikabidi niache ache kidogo.
Ah, sawa.
Ila namba yake bado ninayo.
Mpigie. Alafu ukishampigia wewe mwambie uko hapa Sinza kwa Lemi.
Okay.
Unataka aje kukuchukua na kukurudisha nyumbani kwako.
Sawa.
Umenipata mzee?
Nimekupata.
Yaani unataka aje akuchukue hapa akurudishe nyumbani kwako.
Sawa.
Ambapo ulisema unaishi?
Niko tu hapa nani? Hapa Makumbusho.
Ah, Makumbusho. Sawa. Kwa hiyo mpigie, lakini sasa katika kuzungumza naye zingatia sana utulivu.
Aha.
Usizungumze kwa jazba.
Oh.
Mpe respect yake. Mbona 1 2 3.
Sawa.
Kama itakushinda niambie, tutafuta scenario nyingine ya kumuitia. Lakini naamini ukimuita wewe ukaongea kwa utaratibu kama niko Makumbusho nataka kuja kunichukua, yeye atajua ni swala la kikazi na mwisho wa siku.
Sawa.
Sawa. Lakini nadhani meneja Serenge kama tupo live, live ishie hapo. Kwa sababu si unajua hapo mazingira yanayoenda. Kwa sababu unaweza kuta mtu aje kama kuna watu wanamjua wanaangalia live, mpigie. Unaweza kuweka loudspeaker?
Ndio.
Weka loudspeaker. Ongeza sauti hadi mwisho.
Halo. Ninahitaji usafiri bana, niko hapa Sinza kwa Lemi. Nataka unipeleke nyumbani. Ah, unakuja? Ah, sawa. Basi ukishafika unipigie. Ukishafika hapo kwa Lemi nipigie. Ah.
Sawa, huyo ni bodaboda wa mzee na amempigia, amemwomba aje kumfuata. Kwa hiyo tunataka tuangalie kama atafika, akifika tutaendelea. Na kama hatofika pia tutaona. Ndio, weka loudspeaker mzee.
Si baada ya kupokea?
Ndio.
Halo. Halo.
Nimefika ndio kwa hapo kwa
Umefika hapo kwenye mnara?
Niko hapa.
Sasa nenda hatua kama 50 mbele yako hapo. Alafu kate kushoto. Umenielewa? Halo.
Nimepata. Haya, nakusikia.
Ukishaenda pale hatua 5 50 hapa hatua 50 alafu nenda kushoto.
Haya mzee, najua nimemisi
Unaona ile nyumba nyeupe?
Haya, na wewe poa?
Hapo hapo.
Ah.
Asante.
Sasa mzee, nakuomba akifika uwe mtulivu.
Sawa.
Kuwa mtulivu, punguza jazba, tuzungumze naye. Mwisho wa siku ukweli utakuwa tu bayana.
Sawa sawa.
Mtazamaji, tunamsubiri huyu jamaa ndo anaingia hapo, anafika. Lengo ni kuzungumza naye, lengo sio baya. Karibu, karibu. Usijali.
Vipi?
Karibu, karibu.
Mzee.
Naam.
Vipi mzee?
Nimekuita tuongee mara moja, lakini utanipeleka nyumbani.
Tuondoke?
Ah, njoo tuongee kidogo.
Karibu, yaani mnaongea afu mnaondoka.
Sipo.
Unaweza uka sogea tu hivi, hamna shida. Au mzee, naomba ukae hapo. Brother, naomba ukae hapo.
Kitambo sana nipigia simu.
Naomba ukae hapa mzee.
Ah, nilikuwa busy kidogo.
Namna maongezi hapa.
Maongezi pia yanakuhusu, inakuwaje?
Safi kama kawa.
Kama kawa nakuita?
Rajab.
Rajab.
Yeah.
Mzee hapo unamfahamu?
Yeah, mzee wetu huyu kijiweni pana tuchukuaga sana sima bodaboda. Yaani watoto wake yani wanaye kabisa.
Ni kweli.
Sawa. Mzee huyu umemfahamiana naye kwa kipindi gani?
Kitambo sana eh, tangu mzee mambo yangu naye ya udereva bodaboda pikipiki.
Kitambo sana mzee. Mzee wangu yani kama faza yangu fulani, yani mzee wa mtaani yani. Sisi boda boda.
Mzee ana jambo la kuzungumza na wewe, na sisi tunachokiomba hapa ni utulivu wako. Tumeona unanifahamu?
Hapana, sikufahamu.
Hujaniona popote isura.
Hapana, sijawahi kuona popote.
Nizingatie vizuri.
Yeah, unajua mimi nachukua sana watu wengi, kwa hiyo sikufahamu, sijui kama ushawahi kwa abiria yangu, sijui.
Huyu mzee unamfahamu hapo?
Of course namjua mzee wetu wa mtaani huyo. Mzee wetu sana, tuchukuaga sana watoto wake.
Mzee, zungumza naye kijana huyo hapa amefika, tunamshukuru Mungu.
Naam.
Unaweza ukazungumza naye.
Vizuri. Ni kweli kama alivyosema, nafahamiana, huwa ananichukua mara nyingi tu, ila
Mara mwisho kumchukua mzee lini? Yaani kumbeba kwenye pikipiki yako.
Almost wiki mbili tayari basi sijamuona mzee kunipigia simu. Na shangaa leo kanipigia simu. Mzee vipi kwema?
kwema, lakini nilikuwa na
Unahisi kwa nini hajakupigia hizo wiki mbili zote?
No, sijajua na sijamuona kijiweni kwetu pale, sijamuona. Yeah, sijui kwa nini. Labda mambo yake, labda kwa amesafiri, si unajua? Mzee na mambo yake fulani hivi.
Sawa, ngoja mzee amalize na simu yake tuendelee.
halo. Na shughuli kidogo baadaye. Oh.
Sawa, mzee karibu zungumza naye.
Asante. Ni kweli kama alivyosema, huwa ananichukua chukua, lakini hizi wiki mbili hizi kama mwezi hivi nilikuwa kweli sijaweza kushirikiana naye, lakini mama bado namchukua.
Kila siku ya namchukua, hata leo alinipigia simu.
Na
Namchukua kila siku ndio, hata leo nilitaka kumchukua, kuna sehemu alienda, so yeah.
huwa nampeleka wapi?
Kwenye biashara zake, si unajua wanafanya biashara, kwa hiyo nampelekaga, akitaka kwenda kanisani hivyo nampeleka.
Lakini zaidi ya kumpeleka nafikiri kuna kitu zaidi ya hicho.
Kitu gani mzee?
Mna mahusiano yote naye?
Sasa mzee, unajua nakuheshimu sana mzee.
Kwa hiyo
Mahusiano gani mimi nayo na mke wako mzee? Ule ni kama mama yangu mzazi. Kwa hiyo sikuwa na mahusiano yoyote na yule mama. Au mtu anatania sasa mzee, unajua mzee wetu huyu, mzee anatania sana mzee.
kwa sababu unamchukua kweli kweli mara kwa mara, na muda unaomchukua ni mzuri tu, na masaa unamrudisha.
Ndio. Inategemea kwa sababu kuna muda ananiambia kusema kwamba nimpeleke alafu nimfuate saa 4 usiku. Kwa hiyo ndo nipo. Yaani muda wote akinipigia simu mimi niko available.
Kuna message ambayo mnaandikiana?
Hapana, sidhani, hapana.
Kuna uhakika kama kuna message aliwahi kukuandikia na wewe ukamjibu?
Hapana, just tu ananipigiaga simu, nimfuate alipokuwa, then nimpeleke basi. Sina message yote. Na chat naye ni usiku, na chat naye nini yule mama? Ni bosi wangu.
Hivi nikikuonyesha kwenye simu utasema sio wewe unaongea naye?
Mimi siongegi naye, sure, mimi siongegi naye.
Una message zenu
Message ipi? Labda sio namba yangu, labda sio namba yangu, lakini mimi anipigaga simu kama bosi. Kwa bosi wangu nipigaga simu kama wangu.
kwenye simu yako ya mke wangu, si unayo? Na mke wangu unayo.
Namba yake nayo ndio eneo.
Sasa mimi sijui namba yako na ya mke wangu.
Labda utakao, unajua namba zinafuatana zinaendana, mwishoni kuna 6, kuna 5, kuna sijui.
Sasa nataka nikuhakikishie kwamba hiki ninachoongea kimenitouch, kimenigusa sana kwenye moyo wangu.
Vipi tena? Kwa mzee, mbona?
Unaniheshimu na mimi nakuheshimu. Nataka nikuonyeshe message ambazo mna chat na mke wangu.
Huyu utakuwa sio mimi kwa kweli. Mzee anisingizie. Yaani sio mimi yani. Mimi sitaki naye yani.
Mimi na namba zako na namba zako za mke wangu nazo. Sasa itaingia, yani message ya kwangu au ya kwako inaweza kaingia kwa ndugu yangu ya.
Kwa mzee mbona yani kwa hiyo ndio umeniita hapa kwa ajili ya haya maswali. Bro.
Naomba unijibu message. Unajua simu huwa haikosei. Inaonyesha inaenda kadri unavyoicommand. Ukisema iende kwangu inakuja kwangu. Ukisema iende kwa mke wangu inaenda.
Ya mimi mke wako mimi sichatigi naye.
Nikikuonyesha hizi message
Mimi sitaki na mke wako, nitachati naye nini mzee?
Kaka, si useme ukweli?
Bro, mimi sitaki na mke wake, mke wake nichati naye nini? Ni mtu mzima, sio kama mzee.
sasa
Sikia, sasa ngoja tumekuita uje hapa umekuja kufanya nini?
Kaniita kwa sababu ni bodaboda wake, kwa hiyo ananiita mimi.
Hujambeba huyu mzee wiki mbili, ulikuwa uhisi kama kuna kitu?
Kwangu mimi sijui, sidhani, hapana, hakuna kitu yote.
hivi nikienda kituoni pale huwa namchukua mtu mwingine zaidi yako.
Hapana, amchukuagi mtu mwingine, lakini
Kwa nini sasa wiki?
Sasa ndio tuambie tu ukweli. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kusema ukweli sio dhambi. Na kufanya kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Kama ulishafanya hilo kosa, kili, Omba msamaha, mambo mengine yaendelee. Unataka kuyafanya mambo yawe mengi.
Naomba nisikilize, naomba nisikilize. Umeona mzee yuko hapa? Yaani kama baba yangu. Kwa hiyo namheshimu. Sijai kumvunjia heshima hata siku moja. Kwa hiyo anachokiongea hapa nakuwa kama mimi sielewi yani. Mimi si kama mwanae, mimi naweza je kumchukua mke wake? I make sense. Mambo gani haya mnanifanyia sasa hivi mzee?
Nataka nikuambie kwamba kilichoko huku, wataalamu waliotengeneza simu hawakoseagi. Unachokifanyia ndio kinachotoka humu.
Sasa mzee, mimi chat na mke wako ya nini?
Naomba unisomee message, umhakikishie na muonyeshe.
Mambo gani haya?
Mimi naona tu ungemuonesha hizo message, yeye mwenyewe atakuwa anazipitia huku tunaendelea kuzungumza. Lakini mwisho wa siku ushauri wangu mimi kama kijana mwenzako, sema tu ukweli kaka.
Kaka, mimi nakwambia ukweli. Yaani yule kimuona yule, si kama mzee hivi, yani kama mama yangu. Sasa mimi yani nawezaje kutoka na ule mke wake
Naomba
Kaka, ngoja nikwambie ndugu yangu.
mimi? Unasikia bro?
Kaka, sikiliza nikwambie.
Sasa mzee nakuheshimu sana. Haya mambo anakuja kuletea huku sio.
yaani kilichomo humu mimi kimenitouch sana. Hata hivi ninavyokuambia usichukulie kirahisi rahisi.
Yaani mzee. Kumbe mzee mieyusho sana. Wacha mzee nakuheshimu sana mieyusho.
Angalia message hizi, angalia message hizi.
Message gani?
Asija kafuta tu sasa, usije ukafuta.
Ina maana uzione au?
Da. Kumbe hizi message hata sio mimi bwana.
Sasa wewe
Ah, mzee,
unatani
ngoja kwanza mzee.
yaani wewe mimi nakuheshimu
Mzee Mapunda. Ah, ngoja.
wewe unaweza wewe
Kaa kwanza, kaa.
Mambo gani haya mzee? Hata mzee nakuheshimu sana wewe mzee.
Ah, sikia. Mzee
unaniheshimu mimi
Mzee.
Mapunda, usifanye hivi.
amenifanyia hivyo mimi ananiheshimu kumchukulia mke wako.
Kaa kwanza, kaa.
Kaka. Haya mambo gani tunaleteana sasa hivi?
Kaa basi. Kaa basi.
Haya mambo gani tunaleteana?
Nimekuheshimu mpaka nimekufikia hatua ya kupita hapo kwa.
Wa mzee, unajua mimi sitaki kukupiga mzee. Unajua na nguvu naweza kukuzingua mzee.
Nikakufanyia kitu kibaya sana juu.
Unajua mimi nakuheshimu sana mzee wangu.
Nikakufanyia kitu kibaya sana.
Huwezi fanya usinisukume muda huu kama wewe ukakubadilisha mada. Unasikia mzee?
Kaa kwanza mwanangu.
Kaka sikia.
Sikia. Ah, kaa kwanza.
Mimi kwa simu kuja kumchukua mzee.
Nimuonyeshe.
Lakini mambo kama haya mimi sitakubali, unajua?
Wewe kumbe unielewi.
Sikia, chukua kofia yako kwanza. Kaa kwanza.
Unielewi kumbe.
Sikia, huyu mzee anachotaka ni umwambie ukweli.
Oho.
Umeona? Sio yale mambo unayoleta wewe.
Sasa mzee, sikia brother, sikiliza. Wewe mzee kama faza wangu. Alafu mke wake ni madha wangu. Kwa hiyo nawezaje kufanya vitu kama hivyo? Nawezaje mimi?
Kuona wakati kitu ufanye.
Mimi sina uhakika nacho. Mimi nawezaje kutoka na mke wake mimi kama mama yangu, nafika nyumbani wananipigia wananipa chakula na kula. Yaani nikitoka pale naondoka nikamwambia mzee naomba 5,000 ananigea. Bibi mkubwa naomba 5,000. Sasa mambo gani tena hii?
Unaona sasa?
Mpaka tunashikana mashati vipi tena?
Mpaka chakula anakula hivi, boda boda pale anafika hatua anaingia nyumbani kwa mtu anakaa anakula.
Unaingiaga nyumbani kwake unaendaga mzee?
Naendaga yani kuna muda hata yani sio hata kuwachukua naenda wananiita nikapeleke mzigo sehemu fulani kaenda.
Akaangalia na chakula.
Unamuitaga mzee nyumbani kwako?
Mimi sijawahi kumuita yeye, akinifikisha nje safari anarudi. Sasa kama mke wangu mpaka anamuingiza ndani anaandalia na chakula.
Inakuwaje unaingia ndani kwa huyu mzee sasa?
Hii
Unajua mimi mke wake mimi namheshimu sana. Bosi wangu.
Kwani sikia, mbali na mazoea ya kubebana na wewe na mke wake ukiwa kama bodaboda ndio shughuli yako. Una mazoea mengine na mke wake?
Mimi sina mazoea naye. Yaani kama
Unawezaje sasa kwenda nyumbani kwake na ukala chakula?
pigiwa simu kaka, unajua kaka, kama mfano kama
akakaa akala anakula.
Anakupigia simu nani?
wewe unapigiwa simu na bosi wako, wewe unashindwa kwenda.
Sasa alokupigia simu nani?
Mke wake anaambia njoo nyumbani kuna
Anakwambia
Kakuandalia chakula.
ugali. Sasa nitajua kama ni bosi. Sasa bosi kama akikuita unaenda unafika kuna mazingira ya ugali ya chakula.
Unaona sasa?
kwani wewe unaishi nyumba moja na mzee?
Hamna, wewe unajua mazingira sema boda boda kaka, mpaka alifika kama uelewi. Tunakaa kijiweni, yani jua natupiga sometimes hatuna wateja.
Boda boda mpaka apate kula.
Sasa ndio mambo gani mzee wangu niletea? Yaani mpaka anakuja kuniambia kusema kwamba 1 2 3. Mimi
Wewe una mahusiano na mke wake mzee?
sina mahusiano kaka, mimi nakuhakikishia.
Mahusiano yapo mpaka anafika hatua ya kula na chakula. Wewe utakula kwa wangapi au wateja unaowabeba? Mpaka upate muda wa kukaa. Unapoteza muda baadaye kwenda kutafuta wateja, ukakae unakula chakula. Wewe hii inaingia akilini kwamba hakuna mahusiano.
Mzee Mapunda, unawakika kweli umeona vithibitisho?
Message zipo na mke wangu anachati naye na yeye mwenyewe anamjibu mpaka anamwambia lakini kuna message moja mpaka amesema hivi.
Unajua sasa hii simu inashika watu wengi. Unajua hii simu inashika wanangu kijiweni, kwa tunatumia hii simu. Unajua simu hii ya mkopo hii. Kwa hiyo kuna watu wewe mwanangu naomba simu, sijui kama nilikuwa nachat naye, sijui kama nilikuwa nachat naye, sijui nini.
Hebu nione simu. Hii simu ni simu gani? Hii si iPhone.
iPhone 7.
Kuna iPhone za mkopo.
Zipo, service iPhone za mkopo zipo nyingi sana.
Umekopa wapi simu?
Nimekopa pale makumbusho pale.
Kaka sikia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hebu kaa kwanza. Punguza jazba. Mzee. Ngoja mzee.
Mpaka mke wangu anamwambia mume wake akijua anasema mimi ndo najua nitakavyofanya. Yaani huyu anamuuliza mume wake akijua jua itakuwa tifu. Anamuuliza anamwambia mke wangu. Mke wangu anasema hakuna shida, mimi si ndo najua nitakachokifanya.
Hebu mzee tuweke vizuri kwanza. Huyu ndo anasema kwamba nitajua nitakachofanya.
Huyu amwambia ndio kwamba Mume wako akijua itakuwaje?
Na kwenye message nimeona kweli. Ni kweli umewahi kumuuliza mke wake na mzee, mume wako akijua itakuwaje?
Mke anasema hakuna shida, mimi ndo najua nitakachokifanya.
Unajua mzee hivi mzee, Mzee wewe una uhakika gani kama mimi natoka mke wako?
Wasiwasi yake akijua. Si message hizi
Ulimpigia simu ukathibitisha ni mimi?
Mmechati mara kadhaa na kwenye simu ya mke wangu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.